Inasemwa nafsi inayopendwa na wengi imebeba amani ya moyo kwa Muumba. Rais wetu hahitaji takwimu za jiografia kuelewa kwa utitiri uliokuzunguka. Nyuso zao umeziona? Lile ni tabasamu lao, lina ukweli kuwa imani yao ipo kwenye maamuzi yako. Wana vingi vya kufanya, lakini lipi linashinda kukulaki kwa furaha kipenzi chao? Maelfu ya watu wanakusanyika barabarani kwenye ziara zako kukupokea, hii ikiwa zawadi yao ya mwisho ya upendo na thamani kwa unachowatendea. Dr. Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa matendo yako yanazungumzwa kwa kelele nyingi. Wanasema moyo mzuri na akili nzuri ndio muunganiko wa kufanikiwa. Tazama hawa walioning'inia kwenye kuta na wale kule waliopanda juu ya miti ili wakuone. Hili ni jibu kuwa mshindi halisi ni yule anayeishi kwenye nyoyo za wengine. Mwenye kutenda wema hana muda kuhesabu. Shukrani zao ni kwa kuwapa huduma nzuri za afya, maji, elimu bora, barabara pamoja na kilimo. Hebu tazama maana halisi ya matumaini kwenye nyuso za kina mama, vijana na watoto wale. Kama miaka miwili pekee umefanya makubwa haya, swali ni una mangapi ya kutenda mpaka 2030? Ipo harufu ya maendeleo makubwa. Ama kwa hakika wewe ni mama wa taifa, mama wa wote.
MamaYukoKazini.